Boni Online TV.
Zungumza na viongozi wa Yanga wakae kwenye meza, sio amchukue kiholela tu. Umeona Yanga wakubali, hata kama mimi sitakubali. Wewe nishakufundisha kazi zote mimi baadaye uondoke vipi bila mimi kupata marupurupu? Sikubali.
Ile picha ya Chama na Faisal imeshtua watu mitandaoni, kila mmoja akaishare ile picha.
Mimi na wewe mimi naweza kupiga naye bibi nani? Mwa Feitoto. Nikaenda Zanzibar kwa matembezi nikamtafuta nikapiga naye picha. Sasa nyinyi waandishi habari mtasemaje? Ndio mchacho kampata Feitoto Zanzibar kumsajili. Mimi masuala ya kusajili mimi sihusiki. Masuala ya viongozi. Na kama kuna jambo lolote mimi nakwambia nishalipata.
Watu wanaona Chama na Faisal, alafu Ahmed Ally akasema hebu panga kikosi chako kile. Namba 10 Faisal, si namba 8. Yaani kila mmoja akanapanga timu yake.
Hiyo sasa wewe Ahmed Ally unamjua, lazima tu kwa tia na kutia porojo porojo yule mama, lakini mwisho wa siku kuna usajili. Umeona, usajili utapofungwa ndio utajulikana Simba mkasajili nani, Yanga unahitaji kuongeza, lakini Yanga mimi nasema kama kuongeza ni wachezaji ni kidogo sana. Wasijaribu kuongeza wachezaji wengi wakaja kuharibu ile mfumo wao. Na wanaweza kaongeza wenyewe, wanajua mafumo sehemu gani zilikuwa zina kasoro kasoro, mara wakaongezea.
Lakini jicho lako Mchacho ukiliona unaona pale Faisal anacheza Simba.
Kama atachukuliwa kihalali, lakini wakae na tusile
Mkataba umevunjwa sasa bwana Yanga, wewe nenda tukutaki tena.
sawa. Wakishakataa Yanga tuone tutamchukua, wakimchukua Simba sio mbaya, umeona, lakini kwa makubaliano. Hatutaki sisi bwana. Kweli zamani Simba na Yanga tuchukuliane wachezaji sisi, lakini baada ya miaka ya nyuma tulikuwa tunachukuliana wachezaji sisi. Tulikuwa mwaka mmoja tukasaidia Yanga wachezaji watatu, kwamba katika haya mashindano ya nje, baada ya kufika kutolewa kule nje wamewasaini kwenye ndege. Jamani, sisi tumeambiwa na chama cha mpira kwamba tusaidiane, nyewe mnawakilisha nchi, tumewapa wachezaji wa maana watatu. Kurudi rafiki yangu, wachezaji washasajiliwa kwenye ndege, Yanga wamewachukua. Maana zamani Simba na Yanga hachukuliani wachezaji.
Hapo ndo mkataba ukavunjika.
Ndio kavunjika sasa, kila mtu mara huyu kamchukua huyu, kama mara kachukuliwa Mogera, mara si kachukuliwa nani. Lakini Simba na Yanga bwana, mchezaji unacheza mpaka julikane shina lako nani, wazee wako Simba, wengine wajulikane wazee wako Yanga, ndio mchezaji achukuliwa.
Baada ya kuhusishwa Faisal kwenda Azam, kama ulivyosema mwanzo, baada ya Azam akajitoa akasema sisi hatuna mpango naye wala hatujatangaza sehemu yoyote. Sasa hivi anahusishwa tena na kujiunga na Simba. Watu wengi wanahusisha Azam na Simba kwa sababu ndio timu kubwa ambazo zina uwezo kumtoa mchezaji Yanga na kumpeleka kwao akacheze. Timu zilizobaki wanaamini hazina uwezo huo. Kwako unalionaje?
Mimi nasema kwanza, mimi sijui jeuri hiyo kijana apewa na nani na timu gani, timu za nje au timu ya hapa nyumbani? Maana tumeona kwenye mitandao, maana alikuwa Dubai kwa mazoezi, kenda Umra, kafanya ibada, sio mbaya, umeona bwana. Lakini sasa mimi sijui mpaka sasa hivi nakwambia, sielewi nani anampa jeuri yule kijana. Na sasa hivi kapiga picha na Chama, mara sasa sielewi ama ndio anazungusha watu akili, I don't know.
Na Yanga naona kama mtoto mwana kama anatuchanganya hivi.
Awache, lakini sasa huyo mimi nakwambia Yanga hata akimwacha. Yanga hata leo akitangaza kumwacha, lakini Yanga wana nafasi yao. Wavunja mkataba, walete donge, wakae na watu vya kwenye meza, warudishe gharama zake walizotumia Yanga, watamwachia. Yanga kwa vizuri sasa hivi. Yanga timu yao ni nzuri, wanacheza 11. Wanaobakia nje ni kama wale Man City, wanatoka wengine kuingia ni sawa na wale waliocheza mwanzo. Ama sasa leo mtasema nini? Kwani kumeharibika kitu gani? Kuondoka kwa Feitoto kumeharibika kitu? Wanashinda washindi. Ubingwa wamechukua hajachukua. Umeona? Kombe la washindi wameingia finali hajaingia. Kombe la shirikisho wameingia na kombe la nini? La Azam. Kumeharibika nini? Umeona? Yanga wamekaa tu kimya. Mimi naona zile kesi zinazofanyika TFF nasoma kwenye mitandao, lakini naposema mimi apate sharia kesho hii, sio kwa yeye, ni fundisho kwa wachezaji wengine. Umeona, wachezaji wengine kati ya Simba na Yanga, umeona, hii ni fundisho. Sasa wanapofanya Yanga, umeona, na kumwekea ngumu, sawa sawa kabisa. Mimi acha nisikie, umeona, acha nisikie, sisi tutarusha kwenye mitandao, wacha nisikie. Umeona, kwani masuala haya ndasoma mimi peke yangu? Mpaka Denragi kazungumza, umeona, hakutumia utaratibu wa mpira. Umeona,
Mzee Mchachu, tumzungumzie Chama ambaye amepigwa rungu kwa kosa la kumkanyaga makusudi mchezaji wa Ruvu Shooting. Akafungiwa michezo mitatu na faini 500,000. Mashabiki wa Simba wengine wamekubali na ile adhabu, lakini mashabiki wa Simba wengine wanasema mbona kuna wachezaji wanacheza alafu hawajafungiwa. Moses Phiri aliumizwa na Mohamed Makame pale Kaitaba, mpaka leo Phiri hajarudi kwenye ubora wake. Mbona Makame hajafungiwa? Hii kwako unalichukuliaje swala la Chama, lakini pia swala la wachezaji wengine kuchezwa rafu afu hawakutani na rungu?
hili swala la TFF na kama kamisa wa ile michezo, umeona, wanaangalia wale michezo, makamisa wale ndio wanatoa ni adhabu. Umeona, sasa kama kamisa washatoa adhabu, umeona, kitendo kama kweli kafanya Chama cha kufungiwa mechi 3 na kupigwa faini ya 500,000, na kweli kumeonekana kitendo chake alichofanya ni makosa, sawa. Umeona, huwezi kufanya jambo mahakama ikakuamua kwamba wewe ufungwe upelekwe gerezani kama hujafanya kosa. Mahakama imewekwa kumtetea kila raia. Umeona bwana, kwa upande kuna wazee pale. Baada jaji hajatoa hukumu, kuna wazee kwanza wanakuuliza wewe mashahidi nini. Kama kitu kimeonekana kwamba umefanya makosa, hakimu anatoa nini hukumu kwamba bwana huyu miezi 3 au mafungio miezi 6 au akakae Segerea mwaka. Na sasa hii ni kitu kwamba kafanya makosa, umeona kimeonekana dhahiri, umeona bwana, yeye mwenyewe hakupinga chochote, sawa. Umeona?
Wale wengine sasa ambao wanacheza faulo au wanakanyaga watu makusudi halafu hawapewi adhabu, ndio kitu ambacho mashabiki wengi wa Simba wanalilia hapa.
Sasa ile nimekuambia nini? Kosa la kamisa. Kamisa ndio anapeleka ripoti TFF. Umeona bwana, tunapocheza makombe ya Afrika hapa, referee na management yake wanatoka nchi nyingine, na kamisa anakuja kutoka nchi nyingine, anaandika ripoti zote zile, mpaka fujo mnachofanya, mpaka mchezaji kama kafanya nini, yote anaandika. Yeye anapeleka FIFA, anapeleka CAF. CAF ndio inatoa hukumu. Mbona mkuja Waarabu hapa wamefanya fujo wewe? Mbona hujapigwa faini? Lakini Yanga wameonekana wamepigwa faini. Sasa mwana utasema nini? Kwani fujo waliofanya wale Waarabu siku ile na mechi ya Simba na kufungulia mimoshi ile watu wote mpaka mpira kusimama. Umeona? Sasa Yanga wamefanya mambo kama yale kidogo, wamepigwa madola chungu mzima. Washajua dola sasa zinakuja Afrika, zinakuja Afrika kwa Yanga. Wamepigwa faini na wamelalamika, lakini itabidi walipe. Na kama ulipi mwakani uchezi, lazima walipe faini zao
Kwa hiyo hapa ni tatizo la kamisa wa michezo ndio ambao wanashindwa kupeleka taarifa kamili.
kabisa. Mimi nasema mimi nalaumu makamisa. Kamisa ndio wanasababisha. Umeona bwana, wao wanatakiwa wamekaa pale watu watoe haki. Umeona, wasipendelee timu hii, wasipendelee timu hii. Sasa kama wanachama wapenzi wa Simba wanalalamika, hukumu ishatoka. Kwani kuna rufaa imekatwa?
Hamna.
Hamna. Kakubali bwana kukaa mechi 3 na ligi ishakwisha. Faini atalipiwa na klabu, kwani anatoa lake mfukoni? Klabu itamlipia 500,000 hizo.
Mzee Mchachu, sasa hivi Yanga amechukua mataji mara mbili. Tumeona kimya, hatusikii kelele za TFF wala za Karia. Miaka minne tulikuwa tunasikia Karia mbaya, mara mawaziri wengine wanasema TFF ifunge vaa. Yani kila mmoja alikuwa anaongea la kwake, wengine wanataka kwenda hadi kwa mama, wengine wanataka kwenda Msoga kwa Jakaya Kikwete.
Wana Simba, mmepoteza miaka miwili bila kombe, hatusikii kelele za shirikisho. Kwa nini?
Sisi watu wa mpira bwana, na klabu yetu ni kubwa Simba, umeona bwana. Hata tukisema tunaonewa, mliwahi kusikia hata siku moja mimi nikizungumza kwenye mitandao mnakuja kunihoji, hata siku moja watu tunaonewa, marefali wanatuonea, wanaipendelea Yanga, hakuna. Lakini tulipokuwa sisi tukishinda, watu walikuwa wakisema kwamba marefali wanatupendelea. Mwana Karia alikuwa wanasema Simba, Karia akashaambia ukweli, mimi bwana Coast Union, timu yangu ya Tanga mimi ni Coast. Umeona? Lakini sasa katika vilabu viwili vya Simba na Yanga, mimi nasema sana upande wa pili wanapenda sana kulalamika. Yanga wanapenda sana kulalamika. Umeona? Kutoka wakati huo walikuwa wakifanya mikutano wao hawajakubali, walikuwa kwenda mpaka kwa rais, mpaka baba taifa, walikuwa washawahi kwenda. Na huyo juu miaka minne hiyo juzi juzi hapa kukamata mama nchi tayari walisema sisi tunaonewa, tuko tayari kwenda Ikulu kuonana na mama. Umeona? Sasa vitu kama hivi, umeona bwana, kwamba kwenda mahakamani, umeona, au kwenda kwa rais, vitu kama hivi. Kwanza watu wa chama cha mpira cha Afrika kimeambia kabisa swala hili malizeni wenyewe ndani. Umeona? Sio masuala ya mpira kuwapeleka mahakamani. Umeona? Sisi ndio nyie mko kwenye chama cha Afrika. Umeona? Nyie kama kuna jambo lolote, umeona, leteni mashtaka yenu ya kwenye nani huko kwenye kombe la Afrika, kama walivyopeleka mashtaka ya nani huyo Morrison. Mwana wakaamua kule kwamba bwana Yanga wamlipe kijana hela zake na akalipwa. Sasa leo vitu kama hivi sio vya kupelekana mahakamani kwa mambo ya mipira. Hata Ulaya mambo haya hakuna. Bwana.
Wenye Simba nyinyi mnaamini kwenye timu yenu tu imefeli, wala mjafelishwa na mambo ya nje ya uwanja
kabisa. Mimi tumekubali. Tumekubali kwa mwaka jana na mwaka huu timu zetu yetu ilikuwa si nzuri.